Nguvu yupo Mfariji, Roho Mtakatifu ndiye msaidizi, humu duniani yupo Mfalme. Jina lako litukuzwe, Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Wewe ndiye Mungu wetu, Baba yetu, mfalme wetu. Asante kutupenda, asante kutujali, asante kutuokoa, asante kutuponya, asante kutuinua, asante kutulinda, asante kutujali, asante kutusumbukia. Utukuzwe, ubarikiwe, upewe sifa. Wewe uliye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, Mungu Baba utupendaye, jina lako litukuzwe. Pokea sifa, utukufu. Asubuhi ya leo njema ya kuwepo kwako, tu mbele za uso wako Bwana Mungu.
Jina la Yesu, ninapinga kila kazi yako Ibilisi, mamlaka zote za shetani, naharibu kazi zako na kuzishusha kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafungua uwezo wa Mungu, mito ya baraka imiminike juu ya kila mwenye kiu. Utukufu wako Bwana uonekane, jifunue katikati yetu, tembea katikati yetu, ponya, okoa, bariki, wisha, inue, tia nguvu. Asante kwa neno lako, asante kwa Roho Mtakatifu, yeye atusaidiaye, yeye atutiaye nguvu, yeye atufundishaye, yeye atutiaye moyo, yeye anayetuokoa. Utukufu ni wako katika jina la Yesu. Wastahili Mfalme, wastahili Mtakatifu, wastahili mwema, mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Naweza kukaa. Yupo Roho Mtakatifu nyakati zetu, siku zetu, kwa ajili ya kuishi maisha ya kumcha Mungu. Nataka nizungumze juu ya wokovu leo, baraka na furaha ya wokovu. Nisome maandiko haya muhimu katika kitabu kile cha Warumi sura ya 5. Warumi sura ya 5 mstari ule 6 mpaka wa 9. Warumi 6, soma Warumi 5 mstari wa 6 mpaka wa 9. Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu, hapo tulipokuwa hatuna nguvu. Kwa maana yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema, bali Mungu aonyesha pendo lake mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Isome Mathayo 16 tena na ule mstari wa 24 hadi 26. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona.
Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Nirudie mstari wa 26. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimezungumza kwamba nazungumza juu ya wokovu, yani furaha ya wokovu, furaha na baraka ya wokovu. Hapa kuna swali ambalo Yesu aliuliza watu waliokusanyika pamoja na wanafunzi wake. Alisema kwanza kabla ya swali kwamba yeyote anataka kunifuata ajikane mwenyewe anifuate. Anasema kwa kuwa yule atakayeiokoa nafsi yake ataipoteza. Atakayeiokoa nafsi yake ataipoteza. Manake atakayeihurumia nafsi yake akaacha kunifuata mimi au akaniokoa mimi, pengine ametishwa kwamba usiokoke, ukiokoka tutakufukuza au tutakutenga au vyovyote hatutakufanyia lile na lile, alafu ukashindwa kuokoka au kuamua kuokoka, hapo umeiokoa nafsi yako. Lakini kama umetishwa hivyo alafu kaamua kuokoka, basi umeangamiza nafsi yako au umeihatarisha, hujaiokoa. Manake uko tayari kuipoteza, labda kama haki zako kuzipoteza, na chochote ungestahili unakipoteza, kwa sababu umeambiwa ukifuata huyu Yesu basi si ndio mwisho, sio ndugu zako, na hiki tutakakupa hatukupi tena, au hata wakakulani. Alafu mwisho akasema katika mstari ule wa 26, kwani atafaidiwa nini mtu akipata ulimwengu wote wote, kila anachotaka akipate, chochote? Kama vile maandiko yanavyozungumza kwamba Suleiman alikuwa na uwezo wa kupata kila anachotaka, kwa sababu kama ni fedha alikuwa nazo. Yeye alikuwa anakusanya madini kwenye visima vinajazwa tu, kwa alikuwa anachota tu, na kwa sababu ya neema ya hekima aliyopewa na Mungu, watu walikuwa wanampelekea zawadi, madini aina mbalimbali, mafedha ya aina mbalimbali, labda mifugo, kwa alikuwa tajiri kuliko mtu yoyote duniani. Sasa Suleiman anasema hakuyanyima macho yake kitu chochote alichotaka ukipata alikipata, hata kingekuwa cha gharama kiasi gani alikipata. Sasa hapa Yesu anauliza swali, anasema kwani atafaidiwa nini mtu akipata kila kitu kama alivyopata Suleiman, au hata kuzidi kama anaweza, lakini itamfaidia nini akipata hasara ya nafsi yake? Nafsi yake ikapotea jehanamu ya moto, itamfaidia nini? Au itamsaidia kitu gani apate kila kitu katika ulimwengu huu, kama ambavyo watu wanataka kupata kila kitu katika ulimwengu huu, lakini apate hasara nafsi yake itupwe jehanamu, itamfaidia nini? Kwa maana nyingine, jibu la Yesu ni kwamba hakuna chochote cha faida. Atakuwa amepata hasara ya kila kitu, hata angekuwa na nini. Huyu ni maskini kabisa wa kimwili na kiroho, kwa sababu hata vile ambavyo angekusanya navyo hawezi kujitosheleza, au akavile akavipata akamaliza. Hatujasoma tajiri yoyote aliyekuwa amekusanya sana Alafu mwisho akakaa kala mpaka mwisho akavimaliza vyote. Alafu tukasikia kwamba yule aliyekusanya matrillions na aina nyingi ya mali zote amekula mpaka sasa ndio anamaliza. Hatujawahi kusikia, mimi sijawahi kusikia. Wote wanakatika, wanapotea na wanaviacha vyote duniani, vinakuwa vya kuoza au vya kula wengine. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe maisha haya ni bure. Tukitazama hivyo tunaona ni bure. We kumbuka tu matajiri uliokuwa unawajua na ulikuwa unawafahamu, je, walikula mpaka mwisho? Niwaambia siku moja mfano kwamba mtu mmoja katika mji huu miaka ya nyuma kabisa, walijaribu, kwa sababu walikuwa tajiri, walijaribu kumzika na masaa ya dhahabu, mapete ya dhahabu na masuti na mengine wakaweka kama magodoro, masponji mle, na sanduku zuri, sanduku la thamani kubwa, lakini vyote vilizikwa. Ikawa ni mwisho. Mtu hawezi kwenda nacho chochote mbele za Mungu, anakwenda kama alivyokuja. Na ndio maana lazima Yesu aliuliza swali hili, itamfaidia nini upate kila kitu lakini upoteze roho yako? Itakusaidia nini? Hii ni kuonyesha kwamba wokovu ni wa thamani sana kuliko chochote ambacho mtu angepata. Sikwambii usipate hivyo vitu, lakini kwanza wokovu. Tena wokovu pure, original, asilia, sio uliyechanganywa changanywa, sio uliovurugwa. Wokovu safi unaokupa amri na mamlaka ya kusimama kiwima wima mbele za Mungu bila aibu. Haleluya! Wokovu ni kitu cha pekee, na Yesu alizungumza hivi kwamba haitamsaidia chochote akipata hasara nafsi yake. Na wokovu ndio furaha ya kweli katika maisha ya mtu. Ukiwa na wokovu, hata kama unapita kwenye msukosuko, na furaha, maana umesamehewa dhambi. Ni furaha. Kwa wokovu ni furaha, sio majuto. Kuna watu wanaishi katika wokovu kama vile anajuta, anaishi kwa kubabaisha maisha ya wokovu, ni kama anajuta. Wokovu alioleta Kristo ni safi na uligharimu maisha yake, ili yeyote atakayeokoka awe safi bila makunyanzi. Nilizungumza pia Jumapili. Wokovu wetu ni safi, ndugu zangu. Ukitaka tu ukanyage mbingu, lazima uwe safi. Usichanganye maisha yako na dhambi na uovu, wala usiukwepe ukweli wa neno la Mungu, usiukimbie. Kuna wengine wakisikia maneno ya kweli ya kufanya waishi maisha matakatifu wanakimbia, hawataki. Lakini wakati huo wanasema wameokoka, wanapenda kusali kanisa la waliokoka, lakini wakikutana maneno yanayogusa maeneo ya maisha yao yasiyo sahihi wanakimbia, au hawaonekani tena, au wanakunja uso, au wanainama chini. Ukitaka kwenda mbinguni, maneno ya kweli ndiyo sahihi kwako. Usidanganywe. Wakati wa kudanganywa ulipita kabla Yesu hajaja duniani. Biblia inasema Yesu alipokuja, nuru imekuja duniani, Nuru imekuja ulimwenguni, watu wasitembee tena gizani, kwa sababu wakati wa giza ulishapita. Sasa nuru imekuja na Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Anasema yeyote amfuataye hatakwenda gizani tena. Haleluya. Atakuwa na nuru ikimulikisha, yaani maisha safi, maisha matakatifu, maisha ya watu wanaokwenda mbinguni, wasiojichanganya na dunia kabisa. Wokovu ni maisha safi kabisa. Wokovu ni zaidi ya lulu. Yesu alitoa mfano juu ya wokovu. Anasema ufalme wa mbinguni ni kama mtu mmoja aliyekuwa anatafuta lulu nzuri. Lulu ni madini ya thamani sana siku zile, yalitafutwa, aliheshimiwa sana. Labda ni sawa sana kama tungelinganisha kwamba kama hivi leo watu madini ya dhahabu yanatikisa dunia. Sasa lulu ilitikisa dunia nyakati zile. Sasa Yesu alilinganisha ufalme wa mbinguni, yani wokovu, unafanana mtu mmoja alikuwa anatafuta lulu nzuri. Anasema alipokuwa anaitafuta akazunguka huko na huko, kwa bahati akaikuta kwenye shamba la mtu. Na alipoikuta kwenye shamba la mtu akafikiri sana kwamba itakuwaje, kwa sababu iko kwenye shamba la mtu, nikianza kuichimbua lazima mwenye shamba atashtuka, atanikamata, labda atanishtaki. Lakini pia nikimwambia kwamba aisee nina shida ya lulu, lakini nimeikuta kwenye shamba lako, hatanipa. Walichofanya ni kurudi nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema akaenda kuuza kila kitu alicho nacho. Alafu akaleta ile fedha akamwendea mwenye shamba, akamwambia Bwana, mimi nina shida ya shamba. Hakumwambia nina shida ya lulu, nina shida ya shamba. Kwa kuwa mwenye shamba alikuwa hajui kwamba kuna lulu, akamwambia hatari, akamtajia kiasi chake. Mwisho akalinunua yule jamaa shamba. Lakini kumbe huyu mnunuzi wa shamba hakuwa na haja ya shamba, alikuwa na haja ya lulu iliyomo ndani ya shamba. Na hiyo ikamfanya kwamba auze kila alicho nacho bila kufikiri kwamba nitaishije baada ya hapo. Aliona lulu ni ya thamani kuliko kila kitu alicho nacho. Hakufikiria kwamba nimekusanya vyote alafu nikaenda kupiga bei, nimepata pesa, kwa hiyo sina kitu sasa, ninazo pesa hizi na hizi pesa ninaenda kununua lulu. Kwa akaenda kununua, aliona uthamani wa lulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu analinganisha kwamba ni sawasawa na wokovu. Wokovu ni wa thamani kuliko kila kitu ulicho nacho. Uthamani kuliko trillions za mane ulizonazo, mapesa ulionazo, ng'ombe ulizonazo, mashamba ulionazo, majumba ulionayo na nini. Wokovu ni wa thamani kuliko hata uhai wako ulionao. Wokovu ni namba moja. Ndio maana ulimfanya Yesu aje duniani, yaani kuleta kitu cha thamani kuliko kitu chochote duniani. Kwa kupata wokovu ni kupata utajiri upitao utajiri wowote. Wokovu ndio furaha yetu, wokovu ndio nguvu zetu. Wokovu ni salama yako duniani mpaka mbinguni. Unapopokea wokovu duniani, manake umepata tiketi ya moja kwa moja kuingia mbinguni. Unajulikana duniani, unajulikana mbinguni. Una heshima duniani, una heshima mbinguni. Sema amen.
Unatambulikana mbinguni, unatambulikana duniani. Una neema ya pekee. Je, ni furaha iliyoje kuwa na wokovu? Ni furaha iliyoje kuwa katika wokovu? Kuingia katika wokovu ni furaha ya kipekee, kwa sababu ni uhakika wa maisha ya milele. Uzima wa sasa ni wa muda. Uzima unaopatikana katika wokovu ni wa milele. Haupotei, hauharibiwi. Unakupa heshima na nafasi ya kukutana na Mungu bila fedheha, bila aibu. Je, ni furaha iliyoje kupata neema ya wokovu, kukubaliwa na Mungu, kutambulikana na Mungu mbinguni, kutambulikana na Yesu. Yesu anajisikiaje kwako uliokoka, unaishi maisha safi ya wokovu? Anajisikia fahari. Anapokuwa unapoishi duniani, Yesu anajisikia fahari. Hata unapopita kwenye majaribu, Yesu anajisikia fahari. Ni ajabu. Hata unapolia kwenye majaribu mbalimbali, lakini umeng'ang'ania Yesu, Yesu anajisikia fahari. Maana anasema atakaiangamiza nafsi yake ataiokoa. Kwa unapopokea wokovu, umeiokoa nafsi yako. Uko salama, salama salimini. Unapaswa kutambua kwamba kwa wokovu huku niko salama. Unapaswa kujitambua kwamba kwa wokovu nilionao ninapaswa kufurahi. Maandiko yanasema unapita kutoka mautini kuingia uzimani. Unapita, unavuka ule mstari danger zone. Unatoka kwenye carpet hili. Carpet wakati mwingine inatabiri mauti. Hili rangi nyekundu inatabiri nini? Mauti. Lakini tena inatabiri ukombozi, inatabiri usalama. Hiyo hiyo red color, rangi nyekundu. Wakati mwingine inatabiri hatari, lakini wakati mwingine inatabiri manake umehatarisha maisha. Sasa anasema unapita kutoka mauti kuingia uzimani. Kwa wewe uliokoka, mimi naokoka, najisikia fahari, najisikia furaha moyoni kwamba nimepita kutoka mautini kuingia uzimani. Ndio maana sina mchezo na wokovu. Siwezi kupapasa papasa tu dhambi dhambi, kwa sababu ni uchafu. Sema amen. Wala sio heshima ya wanaokwenda mbinguni. Heshima ya watu wanaokwenda mbinguni ni usafi, mbali na takataka za dhambi. Safi. Tuko pamoja? Umekwisha kuwa safi. Yesu anamwambia Petro, anasema kwamba Bwana, kama nataka unitawaza basi nitawaza na kichwa na mikono na miguu. Sasa aliyeshaoga hana haja ya kutawaza kichwa na mwili, hana haja ya kuoga, wewe ni kutawaza tu miguu. Manake yeye aliye mtakatifu aliyeokolewa hana haja tena ya kuokoka, anachotaka ni kujitakasa siku kwa siku. Maana huyu ogoa oga tayari, ameoga katika dimbwi la damu ya Yesu, kwenye jito la damu ya Yesu Kristo ameoga. Anachopaswa ni kujisafisha kila siku, kujitakasa, kusafisha mikono. Huyu ni safi. Ndio maana anasema mtakatifu azidi kujitakasa.
Lakini mwovu afanya maamuzi ya kuokoka. Ukikuta hujaokoka, fanya maamuzi uokoke. Ni mlango umefunguka, anasema mlango uko wazi, mko wazi. Uko wazi kwa kila mtu, kwa kila kabila, kwa kila lugha, kwa kila taifa, kwa kila rangi, mweupe, mweusi, mzungu, Mwafrika, Mwarabu, Muhindi, nani, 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 wote mlango uko wazi. Na mlango aliyefungua ni Yesu Kristo. Na hakuna wa kufunga, wala pepo hawezi kufunga, wala ibilisi hawezi kufunga. Hata shetani angezuia, hawezi kuzuia. Hawezi. Hawezi kuzuia shetani, wala hawezi kuzuia shetani wokovu, wala hawezi kuzuia watu kuokoka. Lazima wataendelea kuokoka. Wakati wengine wanakataa, wengine maelfu watakuwa wanaokoka. Wanaendelea kuokoka duniani kote leo. Unachelewa peke yako na ubishi wako, lakini Yesu amefungua mlango kwa wazi kwamba kila mmoja aingie. Alafu anasema ataingia na kutoka, alafu atapata malisho, matunzo. Unapoingia katika Yesu Kristo unapata matunzo ya Yesu Kristo. Sema amen. Kwa tunalindwa na Yesu Kristo. Ndio maana ni furaha kuokolewa, ni furaha kuokolewa, ni furaha kuokolewa, ni furaha kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona chanzo cha wokovu ni kusamehewa dhambi. Kwa nini ni furaha? Unasamehewa dhambi. Ulikuwa na madhambi, unasamehewa. Maandiko yanazungumza kwa Isaya, anasema hata yangekuwa mweusi kama gunia, lakini ukikubali na kutii utasafishwa. Hata kama una madhambi mpaka yamejaa nchi nzima ya Tanzania, lakini ukija kwa Yesu kwamba Yesu natubu madhambi hayo yote sitaki, anakusafisha mpaka unang'aa, unakuwa safi. Alafu madhambi yote anakuangwa anayatupa mbali. Anasema anaweka dhambi zetu mbali kama magharibi na mashariki visivyokutana, wala dhambi ile hutaikumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Yesu anaifuta kabisa, anaifuta, anafuta kabisa. Alafu anaanza kutazama kama hujawahi kutenda dhambi hata siku moja. Anakuona kama mtakatifu. Ndio faida ya wokovu, uone wokovu. Mungu anakusamehe kabisa, anakufanya mtoto wake, anakufanya kwa mali yake. Zaburi ya 32. Zaburi ya 32. Zaburi ya 32 mstari ule wa kwanza mpaka wa pili nasema, heri aliyesamehewa dhambi. Heri. Neno hili heri manake amebarikiwa, anayo furaha aliyesamehewa dhambi zake. Maana ni wokovu tu, ni kusamehewa kunakokupa nafasi ya kuingia mbinguni. Tuko pamoja? Na wokovu ni wokovu wa mtu peke yake. Huwezi kusema kwamba ndugu yangu ameokoka basi nitaingia mbinguni kwa sababu ndugu yangu ameokoka. Wala huwezi kusema mimi ni mtoto wa mzee wa kanisa, wa yule ameokoka, kwa na mimi nitaingia mbinguni. Wale wengine wanaishi wokovu anakanyaga mguu mmoja huku, kumbe huko anatamani na huko anatamani, mwisho anaishi kwa uchungu duniani. Wokovu kabisa mpaka unafurahia, unamfurahia Baba. Unasema mimi sasa ni mtoto wa Mungu, nimesamehewa dhambi zote na shetani hana uwezo juu yangu tena. Ninaenda mbinguni, niko safarini, naenda mbinguni kumcha Mungu, kumtumikia Mungu, kuishi na Mungu milele. Hapa tunabaki kidogo. Unajua tunafahamu kwa nini kidogo, jinsi tunavyokuja, tutakavyokuwa, kwa sababu tumevaa pazia. Sema pazia. Hilo limwili lako hilo ni pazia, linakuzuia usijione ulivyo ndani ya roho yako. Umevaa lipazia liukungu, lakini siku ile linapoanguka chini unaona sahihi, unamwona Mungu sahihi, unaanza kuona uzuri usio na kiasi. Unasema nimechelewa vipi, nilipita katika mama, leo nafika kwa Mungu. Ni ajabu kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Watu wengine wanasema mimi nitamuuliza Yesu, Yesu nilipokuwa nateseka ulikuwa wapi? Hakuna atakayemuuliza. Mimi nachoona hakuna atakayemuuliza. Kila mmoja hatakumbuka. Hatakumbuka. Hutakumbuka kwamba ulipita kwenye mateso. Wewe hukupita kwenye mateso. Maandiko yanasema roho iradhi, mwili ni dhaifu. Roho wakati unapita kwenye msukosuko yenye inachangamka. Roho ya Mungu ndani yenyewe ijisikie huzuni kama mwili. Hamna, ile ni roho ya Mungu ndani ya mtu. Huyo ndiye mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukibadilishwa unapokea uungu. Hubabaishwi na majaribu, huogopi na majaribu. Ndio maana nasema hatarisha, uhatarishe mwili huu. Haleluya. Lazima uvue, utishe, umpe nafasi Yesu. Nazungumza na kanisa la Mungu, yaani watu wanaokwenda mbinguni tu. Wengine ni wa duniani, wakae duniani tu, wala kulazimishi. Uendelea kupiga makofi, kutushangilia, lakini umekata tamaa, uendi mbinguni. Ukitaka kwenda mbinguni, fanya maamuzi ya dhati. Usifanye mchezo wala mzaha. Sema amen. Wala usijifiche kwa Mwakipesile. Hapana. Mwakipesile sio Mungu, hana mbingu. Mbingu ni ya Mungu. Mungu huwezi kujificha kwake. Vyote unavyofanya Mungu anaviona. Siri zako ziko wazi mbele za Mungu. Na tena Mungu anajua kwamba wewe huende mbinguni isipokuwa ni mshirika tu wa dini fulani inaitwa EAGT, lakini mbinguni hukanyage kabisa kwa namna ulivyo ndani, mawazo yako, tabia zako na vile ulivyoficha moyoni vyako mle, vyote vimekuzuia. Umekuwa rafiki wa dunia, na hivyo una safari ya kuelekea jehanamu. Uko kwenye paredi moja na ibilisi aitwaye Shetani. Lakini ukitaka uungane kwenye msafara wa watu na mbinguni, lazima kuokoka, lazima kubadilisha, lazima kubadilika na kuishi maisha yaliyobadilika. Sema amen. Natamani kuona wote mnaenda mbinguni. Shauku yangu wote mwende mbinguni. Acha maisha ya kona kona uende mbinguni. Usikae hapa kama kivuli, usikae hapa kusindikiza watu. Hakikisha safari yako. Jicheki, unayo tiketi, umevaa sawa sawa, umevaa vizuri, hutaibisha njiani, umekamilika, una akiba ya kukufikisha mbinguni au kuna upungufu? Je, hujasoma Wanawali 10? Maandiko yanasema wote walikuwa wanamngoja bwana harusi, lakini walikuwa watano walikuwa wapumbavu, hawakuwa na akiba. Wengi hawana akiba ya maombi, wengi ni wavivu kuomba. Sasa sikia, nikwambie kwamba maombi ni ya muhimu. Sema amen. Sasa niende haraka. Isaya 44. Isaya 44. Isaya 44 mstari ule wa 22. Anasema nimeyafuta makosa yako kama wingu zito na dhambi zako kama wingu. Unirudie maana nimekukomboa. Nimeyafuta. Mungu anafuta makosa yetu. Alinifutia mimi makosa yangu yote. Alafu nafanyika kwa mtoto wa Mungu. Nafanyika mtoto wa Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Akishafuta Mungu makosa yako yote, yani madhambi yako yote, baada ya wewe kutubu. Waraka wa kwanza wa Petro wa Yohana 3:1. Tazama ni pendo la namna gani aliotupa Baba kwamba tuitwa wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Tazameni ni pendo la namna gani aliotupa Baba. Mimi mwanadamu niliyezaliwa na mwanamke ni kwa mwovu. Sasa nimetubu dhambi na Mungu ameniosha, alafu ananiita mtoto wake, amenifanya mtoto wake. Mimi ni pendo la namna gani? Anashindwa kueleza upendo wa Mungu kwa wale watubuo dhambi. Huwezi kueleza.
Huwezi kusimulia. Ni upendo mkubwa. Tuseme amen. Huyu anaeleza, anashangaa kwa ufunuo aliopewa wa Roho Mtakatifu, kutambua katika Roho lile pendo alilolimimina Yesu juu yetu. Maana Mungu anasema kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akatoa zawadi kwa yeyote atakayekubali afutiwe madhambi yake yote. Na kweli inatokea, yeyote anayeyatubu dhambi anafutiwa dhambi zote. Hii ni pendo la namna gani? Kutufanya tena watoto wa Mungu ambao tulikuwa wasi. Ni pendo la namna gani? Na hiyo ndio inazalisha furaha ya rohoni, furaha ya moyoni. Sema amen. Furaha ya moyoni. Anaendelea kuzungumza katika Yohana 1 mstari wa 12, anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kuna watu wanasema unawezaje kuacha dhambi? Hawa ni waongo. Mungu ndiye amesema. Aliyesema ni Yesu. Sasa tunabishana na Yesu. Yesu anasema wote wanaompokea, wanaokubali kutubu dhambi zao, kwamba Yesu tu mimi ni mwenye dhambi na tubu madhambi na kuyacha, Yesu anashusha uwezo, uwezo uliosababisha kuumba mbingu na nchi, uwezo unaosimamisha mbingu na nchi, uwezo unaosimamisha dunia. Anatoa uwezo wa kukufanya ufanyike mtoto wa Mungu. Na Mungu ndiye muumbaji, ndiye aliyetufanya. Unapokataa dhambi na kutubu, anakufanya mtoto, anakuumba upya ndani. Ulikuwa unapenda makangara, unaanza kuyachukia. Ulikuwa unapenda mabia, unaanza kusikia kichefuchefu. Ulikuwa unabugia magongo, unayaacha. Ulikuwa mwizi, unaacha wizi. Ulikuwa kahaba, unaacha ukahaba, unakuwa safi. Ile madhambi yote yanakuacha. Hii ni ajabu. Nguvu hii inatisha, inashangaza, inatetemesha dunia, inaangusha mapepo, inavunja mpango wa shetani. Hata kama shetani alikupangia kufa, anakatishwa. Hata kama shetani alikupangia kwamba uende kuwa na kukatisha. Niwaambia siku moja hapa tulikuwa tunahubiri hapa nje, hatukujua kijana mmoja ametoka mjini anaelekea huko mbele, sijui wapi, sijui Msalato, sijui wapi. Anapita hapo akasikia injili na unguruma hapa, tunahubiri tubuni dhambi, muaminini Yesu. Yesu ndiye furaha yenu na amani yenu, tumaini la hakika, atakupumzisha mizigo iliyokusonga moyoni. Yule kijana akasimama pale akasikiliza, mwisho akapasua njia, akachepuka, akaanza kuja, akaingia ndani ya uwanja huu. Mwisho imehubiriwa injili, akasema nani atakuokoka? Akawa mmoja wapo mwa watu waliokata shauri, waliokoka, naye akanyoosha mkono akaja, akaombewa sala ya toba, akatubu madhambi yake yote, akakataa kabisa, akasema nimeamua. Tulipokwenda naye kwenda chemba, alipokuja akasema, tukashangaa anafurumua kitu, tuliona ana koti, alafu limfuko lake la suruali, alikuwa amevaa suruali kubwa limetuna, alafu amevaa koti. Tukashangaa anakunja koti lake, anaingiza mfuko, alafu anaanza kugombana na kitu kilichomo ndani. Mwisho akafurumua makamba. Akasema unaona mchungaji, niko nakwenda kujinyonga. Na sasa sijiungi tena, chukua makamba uyachome. Nimeamua kumfuata Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Piga makofi Yesu Kristo na wewe pia uone wema wa Mungu. Haleluya. Huo ndio wokovu wa Yesu Kristo. Waliyetaka kujua anaacha kujua. Anataka kwenda kunywa sumu anaacha kwenda sumu. Tukamwambia kwa nini unataka kujua? Maisha yamenichosha. Maana nyumbani hakuna chakula. Watoto wanataka kwenda shule hakuna fedha. Mimi mwenyewe kama mnavyoniona manguo ni ya kokota okota. Lakini na watoto watatu na mwanamke. Sasa nikaona afadhali kupoteza maisha kuliko kuishi. Nikamwambia Mungu amekujua, Amekupitisha hapa, ungepita kule, lakini Mungu angeona upendo wake. Akasema sasa simwachi Yesu kabisa. Nasi tukachukua ile makamba tukayachoma moto. Tukasema huyu ni mali ya Yesu. Ametoka mautini, ameingia uzimani. Ametoka kwenye kifo, ameingia uzimani. Huruma za Mungu, wema wa Mungu. Yesu anasema njooni mnaosumbuka, mnaolemewa na mizigo, nitawapumzisha. Yule ndugu akapumzishwa mizigo na shetani akamkosa. Nafikiri pepo lilikuwepo pale liko na ngojea. Mwisho likakuta hapa tena hamna. Maana palipo na injili ibilisi lazima apasuliwe. Palipo na injili lazima fyekwe fyekwe. Palipo na injili lazima pondwe pondwe. Hata hapa kama yupo lazima upondeke. Natupa moto huko, natupa moto kule, natupa moto kwenye kifua cha yule, natupa moto kwenye kifua kile, uteketee kwa moto katika jina la Yesu aliyeshinda. Sema amen. Hii ndio wokovu. Je, si mzuri? Kuna ubaya gani wa wokovu? Watanzania wote mwokoke, mumpate Yesu, utajiri wenu utakuwa salama, nyumba zenu zitakuwa salama, ndoa zenu zitaponyeka, biashara zenu zitalindwa, hamtakaliwa na mapepo, wala wachawi hawatafanya viti vyenu, wala walozi hawatakaa na nyinyi. Watapigwa kwa radi, watachomoka na kuachia. Mwamini Yesu, mpate Yesu. Yesu awe furaha yako. Sema amen. Nikwambie baraka ya wokovu, mambo machache tu. Wokovu, baraka ya wokovu ni kama ifuatayo: kutawazwa pamoja na Kristo. Hiyo ni baraka ya wokovu, kutawazwa. Sema kutawazwa pamoja na Kristo. Umewahi kuona watu wakitawazwa, yani wakimilikishwa, wakiinuliwa, wakipandishwa, wakitawazwa, manake wakiwapa mamlaka juu ya wengine. Sasa wokovu baraka yake, tunatawazwa pamoja na Kristo aliyetawazwa na Mungu Baba. Kwa hiyo sisi tunatawazwa pamoja na Kristo. Tunatawazwa pamoja na Kristo. Mimi nimetawazwa pamoja na Kristo. Ndio maana dhambi ni uchafu unaonuka kuliko choo. Haufai. Na washangaa watu wanacheza cheza na vidhambi dhambi. Acha. Ni kwa sababu huna nguvu. Mtafute Mungu. Na mara nyingi sababu kubwa ya watu kushindwa na dhambi ni wavivu, wagonjwa wa kuomba. Wagonjwa. Hata ungemwambia wewe unaomba hakusikii. Hata mchungaji angehubiri mpaka kae juu ya paa lile, yuko vile vile haombi. Hata ungemwambia soma na Mungu, anakuona tu maliza tumalize twende zetu. Anamaliza, anafikiria ugali nyumbani tu. Ni mgonjwa. Leo upone. Hebu mshikie jirani wako unasema sikia, usiwe mgonjwa. Usiwe mgonjwa wa kiroho. Pokea uponyaji asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Piga makofi Yesu Kristo. Mgonjwa unamruhusu shetani, yani kesi unabugia ugali mpaka ugali unakataa, unaubugia tu. Unasema unachoka, si unaisha kwenye sufuria. Unasema unatosha. Wakolosai 1:13. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Mungu anatuingiza katika ufalme. Alipotawala Kristo, Yesu anakuingiza. Unapookoka tu unaingizwa katika ufalme wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi tuko kwenye ufalme wa Yesu. Ukitaka kuhakikisha kwamba tuko kwenye ufalme wa Yesu, njoo na mapepo yako. Utashangaa utakapodondoka hapa mwenyewe. Kuna mtu mmoja alikuwa anabisha Yesu, namwambia Yesu ni Bwana. Naye akazungumza dini lake na mimi fulani ni nani? Nikamwambia sasa Ngoja tuone nani ni bwana mkubwa. Wewe una aina fulani na mimi na fulani. Akasema sawa. Nikamwambia sasa wewe nataka utangulie. Uniombee mimi hapa, huyo wa kwako anidondoshe. Nigaragare hapa hadharani. Alafu kimalizia itakuja zamu yangu. Na mimi nitabandika mikono juu yako. Sasa hiyo hapana, hiyo hapana, hiyo hapana. Nikamwambia tunataka uthibitisho hapa. Nikasema lazima uthibitisho. Hapana, hapana. Sasa ukiwepo washabiki, washabiki. Fanyeni, fanyeni. Tangulia. Akagoma. Kama unabisha kwamba tutawana pamoja na Kristo, uje na matunguli na mapembe na nini, utaona cha moto. Moja mchawi alikuja, nilimtandika ngumi ya kushoto, aliruka kichura mpaka kule kama jiwe puu. Alafu nikacheka. Alafu mwingine akaja ananibembeleza eti bebana na mkafanya dhambi na huyu. Nilichukua mche wa kutwangia, nilimfukuza hata nimponde. Ponda mgongoni, anaanguka, anainuka, ponda. Anakimbia, nisitarudia. Mpaka akafyatuka. Tumetawazwa na Yesu Kristo. Tunarithishwa pamoja na Kristo. Jikakamue. Nilizungumza juzi Jumatano, funga mkanda sawa sawa. Nyie wengine hamupo Jumatano, kila siku mnakaa kwenye biashara sijui nini. Uje ujifunze. Alafu ndipo biashara itafunguka. Bila Yesu kuna chuma ulete, kuna matunguli, kuna nini, atakuzimisha tu. Utaweka, utakusanya, havitakaa. Ukimpata Yesu utakula na Yesu. Wala chuma ulete hatatokea, wala makata hatatokea, utampiga teke kwa jina la nani? La Yesu. Hii ndio baraka, kutawazwa pamoja na Kristo. Anasema hivi, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Katika yeye, katika Yesu tuna msamaha, tunasamehewa katika Yesu. Uje kwa Yesu, na wewe usiyekaa vizuri, kaa vizuri kwa Yesu. Ndani ya Yesu tuna msamaha, hatubugibugi dhambi, hatuchezi chezi na shetani, tunakuwa safi. Sema amen. Hiyo ni moja. Lakini pia ukisoma Galatia 6:14 na waraka wa kwanza Yohana 3 tutasoma tena. Lakini baraka nyingine katika wokovu, kupewa mamlaka juu ya shetani. Hiyo ni baraka, kupewa mamlaka juu ya shetani. Maana shetani ndio anawachezea watu, si ndio? Sasa ukiokoka, Mungu anakupa mamlaka. Hiyo ni baraka. Ni nini? Ni baraka, zawadi, kukupa mamlaka juu ya shetani, juu ya mapepo kama nimezungumza, juu ya chochote, anakupa mamlaka, anakupa mamlaka, anakupa mamlaka, anakupa mamlaka. Amenipa mamlaka, anakupa mamlaka. Hana upendeleo, sema amen. Ndio maana lazima uhakiki wokovu wako. Uache mashaka shaka, sema amen. Uwe thabiti katika imani, sema amen. Nisome katika kitabu kile cha Luka 10, Luka 10, Luka mtakatifu. Napewa mamlaka, mamlaka, mamlaka. 10:18. 10:18. Tazama nimewapa amri. Huyu ni Yesu anasema, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Nyoka na nini? Alafu na nguvu zote za yule adui. Nguvu zote, sio chache. Nguvu zote za yule adui. Adui nani? Adui nani nasema? Adui yako ni nani? Unafikiri ni ndugu yako aliye karibu nawe? Hapana, ni shetani. Shetani ndio anaweza kuingia katika mtu, alafu mtu akajifanya adui yako, lakini adui yako anamuendesha ni shetani. Kwa hiyo unashughulika na shetani anayemtumikisha huyu au adui. Adui yake ni nani? Shetani. Sasa Yesu anasema anakupa unapookoka, Tunapewa mamlaka yote juu ya nani? Ya shetani. Haleluya. Nirudie mstari. Anasema hivi, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna cha kuwadhuru. Hii ni ajabu. Yaani unapewa mamlaka juu ya adui alafu unamaliza wala hakudhuru. Hakudhuru. Ndio maana nikasema wale ambao mnasema shetani anapigana, ukisimama na wokovu vizuri, sio kwamba umepigwa sana na shetani. Wewe umempiga ngumi 99, aliyokupiga ni moja tu, ndio inakubabaisha kwamba amekupiga. Hamna. Ndio maana Mungu amesema hii sio mbaya, hii ya kustahimili. Hujasikia anasemaje? Mungu anakuruhusu jaribu unaloliweza, si ndio? Maana ukisema amekupiga sana shetani, maana amekupiga 99, wewe umempiga moja. Kumbe umepigwa wewe, umempiga wewe 99, alafu moja ndio amekupatia, tena ni vumbi vumbi ya kufanya upune kune upere, mara useme mfupa unauma, mara useme kichwa kinauma, unafikiri kama umepigwa kumno. Shetani ameanguka huko na garagara. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Umepewa. Unapookoka unapewa. Nasema unapewa. Usipoteze mamlaka kama hayo, kwa sababu mamlaka hayo wanapewa watakatifu. Sio kwamba anapewa kila mtu. Watakatifu wanaendelea kujitakasa, wanaendelea kujilinda, wanaendelea kujihifadhi. Wanasema mimi sio kuguswa guswa na inzi. Ukiona unakula ugali inzi wanatua, tupa. Kasonge mpya unaofuka moto. Utashanga inzi anakuja, anatazama, anatamani, manake moto, moto. Anasema chagua kuwa baridi au moto, lakini ukiwa vuguvugu na kutapika. Acha vuguvugu, vuguvugu, vuguvugu. Acha ubaridi baridi. Waka moto, chochea moto, chochea moto, chochea moto, chochea moto, chochea moto, chochea moto, waka moto, lipuka moto. Inzi wasikae juu yako, viwazo visikae juu yako, viwazo vichafu visikae juu yako. Chochea moto. Siku zote ni kuchochea moto. Ndio maana tunaomba, wakati wengine hawaombi, wanajifanya wastaarabu wa maombi, kumbe wameshatekwa. Nikutana mkuu wa giza, sema mkuu wa giza. Tukamuuliza, wewe mkuu wa giza, vipi shughuli zako? Mimi mnavyoniona hivi, mimi ni Freemason ngazi ya 5. Freemason ngazi ya 5. Sasa ndio. Nikamwambia sasa kumbe umekuja hapo umetuonea kwa sababu hatuna nguvu. Mbona hujaenda kule? Akatoa macho. We, nimeona nyinyi. Nimeona nyinyi. Nyinyi mnatutesa. Mmeharibu, waharibifu. Waharibifu mno. Nikamwambia hamna, umetuonea sisi ndio maana Mungu. Mwe waharibifu. Nikasema kwani hujaenda? Niende wapi? Si kwa hao wengine, wale wengine tumeweka mfukoni. Nikasema nasemaje? Tumeweka mfukoni. Utahangaika na mtu uliyemweka mfukoni? Wote nikamwambia umeweka mfukoni wewe? Una uwezo wa kuweka mfukoni. Sasa ndio nakwambia wako hapa mfukoni hapa. Wewe nyinyi. Ndio maana Biblia inasema tunalazimishwa, nenda tu, hawa mkiwaachia wanazidi kutupa makombora huko ya moto. Sasa angalau mkawazubaishe zubaishe kidogo. Nikamwambia sasa zangu sasa marufuku. Sasa ndio tunajua. Ndio tunajua. Umepewa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote ya yule adui. Hata asubuhi ya leo tumepewa mamlaka Kukukanyaga shetani uliyepo hapa, pepo uliyekaa juu ya kichwa, pepo uliyekaa kifuani, sikia sauti hii. Uliyekaa juu ya mgongo, uliyekaa juu ya kiuno, uliyekaa juu ya tumbo, pepo, pepo, kuzimu, jini, makata, maimuna, subiani, shetani, moto na tupa juu yako, wake na kukuteketeza. Wache mtu wa Mungu awe salama salimini. Yesu alisema Roho wa Bwana yu juu yangu, Mungu amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kuwatangaza wafungwa kufunguliwa kwao, kuwacha huru waliosetwa, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, mwaka wa wokovu, mwaka wa uponyaji, mwaka wa kufunguliwa, mwaka wa kuwekwa huru, mwaka wa kutawala pamoja na Kristo, mwaka wa kumshinda shetani, kwamba sasa nimekwisha, nimemaliza yote msalabani, asiwepo anayetetemeka. Kila mmoja ajifunge, aje kwa Yesu, avikwe, apakwe mafuta. Ndio maana nasema msiondoke Yerusalemu. Petro, najua wewe ni mwepesi, msiondoke Yerusalemu, msiondoke Yerusalemu. Najua ulitaka kunisaidia, ukachukua panga ukamkata mtumishi wa kuhani. Hiyo ni nguvu ya kidunia, haina uwezo chochote kwa shetani. Huwezi kumkata shetani. Ulichofanya ulikata sikio la mtu, lakini shetani alikuwa pale pale. Unahitaji kuvikwa uwezo. Oh, vikwa uwezo Petro, vikwa uwezo. Petro akashangaa, kuna uwezo. Sasa si mnaniona mimi nimepakwa mafuta, Roho wa Bwana yuko juu yangu. Akasema naam, tunajua kila unakopita pepo anapiga kelele, mashetani anapiga kelele, wachawi wanakimbia, magonjwa yanakimbia, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, vipofu wanaona. Tumeona uwezo wako. Na Yesu akasema naam, sasa mamlaka hayo nawapa, maana mimi naenda sasa, nawaachia mamlaka yote, wala shetani hayupo. Nimeweka vitu vyote chini ya nyayo zenu, nguvu zake chini ya nyayo zenu, magonjwa yake chini ya nyayo zenu, vitisho vyake chini ya nyayo zenu, kila kinachoogopesha chini ya nyayo zenu, vyote viko chini ya nyayo zenu. Ninyi mko juu yake, vyote viko chini ya nyayo zenu. Mashetani chini ya miguu yenu, wachawi chini ya nyayo zenu, mizimu chini ya nyayo zenu, madhambi chini ya nyayo zenu, kila chote chini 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 chini. Nimewatawaza pamoja nami. Hii ni baraka ya ajabu ya mamlaka. Ndio maana tunafukuza pepo naenda. Ndio maana tuweka mkono juu ya wagonjwa wanapata afya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweka mikono juu wanapata afya. Cha tatu, haki ya kuomba lolote. Tuna haki ya kuomba lolote, lolote, wakati wote, katika jina la Yesu. Sasa ndio maana shangaa watu wengine wanaacha kuomba. Kwa sababu huwezi kuona na haki ya kuomba kama ni mvivu wa kuomba. Wote tunaosema hapa mpewa haki ya kuomba ni watu wenye imani. Imani ile ndogo, lakini wanafurahia kuomba. Maisha yao wanaomba, wanajua haki yao kwamba tukiomba Mungu anasikia, kwa wanaomba. Ukikuta mtu anasuasua, hajui hata haki yake. Hajui haki yake. Kuabudu ni haki yake, kuomba ni haki yake, kumshinda shetani ni haki yake, kushinda madhambi ni haki yake, kumpendeza Mungu ni haki yake, kuishi na Mungu ni haki yake, kutembea na Mungu ni haki yake, kusikiwa na Mungu ni haki yake. Hajali haki zake. Ni kama Esau amepewa kwa mzaliwa wa kwanza, anasema mzaliwa wa kwanza unanisaidia nini? Nipe dengu. Dengu chakula cha chini, dengu chakula chekundu. Akala chakula kinachofanana na jina lake, mwekundu, dengu. Unaona? Wengi wameshindwa kwa sababu ya chakula, tumbo. Tumbo. Mwingine anasema nikiomba mimi nikifunga masaa 12, inapofika saa 7 nasikia kuu kuu kuu, tumboni kuu. Nikamwambia sasa shida gani kisikia kuu? Sasa sisi naona kuu njaa mchungaji. Nikamwambia wale walikuwa nakwambia walikuwa nakubembeleza kuomba. Sasa kama wanabembeleza ungewaambia mtulie mpaka saa 12. Wangenyamaza. Sasa kweli ndio. Akaenda basi nitajaribu. Siku ya pili Akafika mpaka saa 12, akawa wa kwanza kupiga simu. Mchungaji, leo nimefika saa 12. Nimefurahi kweli kweli. Akasema unaona? Wale hawakupiga kelele walikuwa wanasema kuu, wamepiga kelele karibu mpaka saa 8. Lakini nifuata maelekezo yako. Unaona mtu anayefuata maelekezo lazima abadilike. Alafu akibadilika anaanza kuwa mtu wa kipekee. Mafundisho lazima yashike, usipuuze, usidharau. Ndio utajiri na heshima yako. Mamlaka, haki, haki ya kuitwa mtoto, haki, haki ya kuomba lolote, haki ya kuomba lolote. Yohana 14, haki ya kuomba lolote, 14:12. Anasema amini amini nawaambieni, yeyote aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atazifanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Sikia maneno haya. Yesu hapa anaongea na wanafunzi wake, anaongea nasi asubuhi ya leo, anaongea wazi wazi. Anasema amini amini, yani kweli kweli, ni kama naapiza, kama wale wanaozoea zamani, sisi tulikuwa tunawapiza mpaka tunakata shingo. Anasema amini amini nawaambia, Bwana Yesu asifiwe sana, aniaminie mimi, azingatiaye moyoni mwake kushikamana na mimi bila kujichafua, akiomba lolote nitalifanya, na kazi kubwa atazifanya, maana mimi naenda na wakabidhi kazi. Kanisa limekabidhiwa kazi, umekabidhiwa kazi. Sasa kanisa kama limekabidhiwa kazi, liko wapi? Ndio maana lazima uokolewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishaokolewa jua umekabidhiwa kazi. Yeyote ukiokolewa umekabidhiwa mamlaka, haki ya kuomba lolote, haki ya kufanya chochote, mbingu ziitikie. Mungu Yesu alisema mkiomba lolote Baba atalifanya. Manake ni mwanzo wa kusikiwa na Baba Mungu ambaye alikuwa hatusikii. Anamsikia mwanadamu, tena Mtanzania, labda ni Mgogo au Mnyamwezi au Msambaa au Mdigo au Makonde au Makua au Msafu au Msangu au Mundali au Mngoni, akiomba lolote Mungu asikie, Mungu aitikie, mbingu zitikie, miujiza ishuke kutoka juu akiomba duniani, akifunga mamlaka ya shetani duniani, akisema shetani na kufunga kwa jina Yesu, simtese huyu, mbingu zitikie, shetani afungwe, asiwe na uwezo juu yako tena. Hii ni ajabu, tumependelewa. Mpe makofi Yesu Kristo. Na hii ndio haki ya mtakatifu, na hii ndio haki yetu, na hii ndio heshima yetu, hii ndio fahari yetu. Kanisa linuke, lisimame kwa miguu yake, lifanye kazi yake na wajibu wake, maana dunia inasembua sembuliwa. Usimame kwenye nafasi yake. Unajuaje? Pengine wewe ni mtu mmoja ambaye Mungu amekuweka ufanye ya kutisha katika ulimwengu huu, ukimvuruga shetani na kumkimbiza ovyo ovyo, lakini kwa sababu ya woga, hofu na kuto kuzamia kwake unashindwa. Lakini haki tunazo, tena haki tunazo. Nasema haki tunazo, haki ya kuomba lolote. Anasema Yesu, hata sasa hamjaomba. Ukienda kusoma anasema ombeni ili furaha yenu itimizwe. Ombeni, hamjaomba hata sasa. Ombeni ili furaha yako itimizwe. Omba. Omba mwanamke, omba furaha ya Mungu itimizwe moyoni mwako. Furaha ya wokovu itimizwe, furaha ya wokovu ikamilishwe. Omba. Nasema omba. Omba ukiwa na moyo safi. Omba ukiwa umejitakasa. Omba ukiwa safi. Omba ukiwa na amri mbele za Mungu. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Furaha ya wokovu na baraka ya wokovu, kuitwa mtoto wa Mungu na kupewa amri juu ya shetani, Na kuwa na haki ya kuomba lolote. Mungu amekupa haki. Funika macho. Naam. Na sasa tuinue mikono yetu juu wote. Sema, Yesu, nasogea mbele za uso wako, nanyenyekea kwako. Wewe uliye na mambo yangu, unanijua maisha yangu, unajua ninavyotembea, ninavyowaza. Mawazo yangu yamekuchukiza, si safi mbele zako. Fikra zangu si safi, mwenendo wangu hautoshi, haukupendezi, umesuasua. Ninajitetea, naokoa maisha yangu, kumbe nayapoteza. Tangu nipoanze kuyaokoa sijayasalimisha. Naungama kwako Mungu, nisamehe, unitakase, unisafishe kwa damu ya Yesu, unitakase kwa damu ya Yesu. Tangu sasa nafanya maamuzi upya ya nguvu ya kukuelekea na kukutumikia kwa ukamilifu na kwa moyo wa kweli, bila kukuhuzunisha, katika jina Yesu. Mungu nisaidie, ninakataa kuonewa na shetani, ninakataa kuonewa na mapepo, ninakataa kushindwa na nguvu za shetani, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Mungu nisaidie. Tangu sasa nafanya maamuzi ya dhati kinyume na shetani na nguvu zake na mapepo yake, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Nimekuwa mpungufu, nimesuasua, bidii imelegea, uvivu ndio mwingi. Na tubu sasa, nakataa kuonewa na shetani. Na kushukuru Mungu kwa amri uliyoitupa katika Kristo Yesu. Sasa katika jina Yesu, na kushughulikia shetani, na kushughulikia mapepo, na kushughulikia udhaifu, na kushughulikia magonjwa kwa jina Yesu. Na kuamuru sasa, ayachia, achia kila mmoja, amfukuze shetani. Wewe unajua shetani amekuonea eneo gani? Muamrishe shetani, kama nyumba yako, biashara yako, kazi yako, kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja anze kuomba. Kila mmoja muamrishe shetani. Kila mmoja muamrishe shetani. Shetani asikuchezee. Shetani asikuchezee. Shetani asikuchezee. Lazima muamrishe. Lazima muamrishe. Muamrishe shetani. Aachie maisha yako, aachie mambo yako, aachie shughuli zako, aachie biashara zako, aachie watoto wako, aachie kazi yako, aachie ofisi yako, aachie nyumba yako, aachie watoto wako, aachie jamaa yako, aachie, aachie shetani, aachie. Aachie shetani. Tumia mamlaka, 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 mamlaka. Hiyo ndio mamlaka hiyo. Hiyo ndio mamlaka. Unamkemea kama unamwomba, unambembeleza, unamkemea kama unamwomba, unambembeleza. Lazima mwachie, lazima achie watoto wako, achie kazi yako, achie shughuli zako, achie nyumba yako, achie watoto wako, achie shughuli zako kwa jina Yesu. Shetani achie, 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 achie. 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 Achie, achie, achie. Achie, achie, achie. Achie, achie, achie. Achie, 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 achie. Achie, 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 achie. Lazima shetani achie. Lazima shetani achie. Lazima shetani achie. Lazima achie shetani. Lazima achie kila eneo. Kila eneo. Lazima shetani achie. Lazima achie watoto, achie mume wako, achie ofisi yako, achie cheo chako. Yesu, unalialia juu ya cheo, unalialia juu ya mapato, unalialia juu ya ajira, unalialia alafu unajifanya huna shida, unajibana bana. Mwambie shetani achie. Mwambie shetani achie. Mwambie shetani achie. Achie mipango yako, achie maisha yako, achie mapito yako.
Achia watoto wako, achie nyumba yako, achie maendeleo yako, achie kwa jina la Yesu. Lazima achie, lazima achie, lazima achie. Achie, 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 achie. Uvivu, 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 unyonge, utepetevu. Sio watu wa Mungu. Mtu wa Mungu ni jasiri, shujaa, shujaa, shujaa. Wenye haki ni mashujaa kama simba, sio walegevu legevu, sio wanaoshindwa shindwa, sio wanaozimishwa zimishwa na shetani. Ibilisi anakuzimisha zimisha, unashindwa kuomba, unapiga miayo tu, wakati ulipaswa kumwamrisha shetani. Baada ya kuomba unapiga miayo, baada ya kuomba unalala kitandani, alafu unasema una nguvu. Wewe ni dhaifu tu, unajidanganya. Mwambie Yesu ashuke, ashushe moto katika jina Yesu. Baba, naomba shuka, jidhihirishe, jifunue kwa kila mmoja, jidhihirishe. Yatosha, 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 yatosha udhaifu katika kanisa lako. Shuka Bwana kwa miali ya moto, shuka hapa, tembea, tembea katika roho zao, katika nafsi yao, vunja, haribu, teketeza, boma udhaifu aina yote, haribu nguvu zote za udhaifu, kila roho mbaya, unyonge, vyote vikuachie, vyote vikuachie, vyote vikuachie, vyote vikuachie. Funguka vifungo vyote, funguka kwa jina Yesu, funguka minyororo yote katika nguvu za giza, vunjika na vunja, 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 vunja na bomoa, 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 bomoa na haribu kila kilichopandwa na ngome zote lazima zivunjwe, na zivunja, na ziangusha, na zibomoa, na ziangusha, na ziharibu juu yako, juu ya nafsi yako. Mungu utukuzwe, Bwana atukuzwe juu ya maisha yako, atukuzwe katika biashara yako, atukuzwe katika ofisi yako, atukuzwe katika nyumba yako, atukuzwe katika ndoa yako, atukuzwe kwa mke wako, kwa mume wako, atukuzwe juu ya jamaa yako. Yesu atukuzwe, atukuzwe, mfalme wa wafalme atukuzwe, atukuzwe ndani ya kanisa lake, atukuzwe juu ya utakatifu wake, atukuzwe tenda maajabu. Yesu atukuzwe, Yesu atukuzwe, Yesu atukuzwe, Yesu atukuzwe. Giza litoweke, nuru ing'ae, ing'ae katika mioyo, ing'ae katika nyumba zenu, ing'ae juu watoto wenu, ing'ae juu waume zenu, ing'ae juu wake zenu, ing'ae juu ya jamaa zenu, familia zenu, wazazi wenu, ing'ae maeneo yote ya maisha yako. Roho Mtakatifu atembee nawe.